Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu, tunaendelea kujifunza. Nataka nijibu swali ambalo watu wengi wameuliza, watu wengi wanalo kwa habari ya ndoto ambazo wanaota, hawajui ni kwa nini. Haleluya. Kuna ndoto ambazo watu wanaota anaibiwa vitu au amevamiwa na mwizi au una mtu au kibaka na kuchungulia dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibaka anachungulia dirishani au unaona unaibiwa simu, unaibiwa nguo, chochote unachoibiwa. Siwezi kuelezea kila kimoja maana yake nini, kila kimoja unachoibiwa, lakini inamaanisha nini unapoona unaibiwa? Unapoona kwenye ulimwengu wa roho unaibiwa. Mwingine unaamka asubuhi, yaani unaota kama sebuleni kumevamiwa, TV imechukuliwa, unatoka mbio unawahi sebuleni unakuja kuangalia mbona TV iko sawa, unaangalia madirisha iko sawa, simu yako umeota inaibiwa, unaona simu iko pale pale. Nini ambacho kimeibiwa? Kilichoibiwa ni kile ulichonacho kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano ukiona umeibiwa pesa, pesa si pesa ulioibiwa, umeibiwa neema au nguvu au nyota ya kufanikiwa uliopewa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi unavyoibiwa vinamaanisha kwenye ulimwengu wa roho umepewa neema au kuna nyota umepewa ya kuwa mtu fulani ambayo imeibiwa, imeondolewa kwenye ulimwengu wa roho. Na baada ya kuibiwa utaanza kuona matokeo yake kama usiposhughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwenye Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10 Yesu anachokisema. Anasema mwivi haji ila aibe. Namba moja, anamaanisha mwizi akija na lengo la kuiba, maana yake kuna kitu kinakuwa kimeibiwa. Kitendo cha kumuona mwizi, kuna kitu kinakuwa kimeibiwa, anakuja kuiba. Lakini jambo la pili anasema na kuchinja. Kuchinja maana yake kuua. Anakuja kuua nini? Anakuja kuua neema uliyopewa isifanye kazi kwenye kiwango kinachotakiwa. Mwingine utaona paka unaibiwa simu yako, unaondolewa connection, mawasiliano, uwezo wa kufikisha, ya uwezo wa kufika mahali. Umenisikia? Yaani kwamba saa zingine mwingine utaona ni uwezo wa kuomba, huwezi tena kuomba. Haleluya. Lakini pia unaharibiwa mawasiliano wewe na watu ambao unataka kushirikiana nao, wanaotakiwa kusaidia kuwa mtu fulani au kufika mahali fulani. Maana yake ni kama unaibiwa au unaharibiwa uwezo wako wa kupata taarifa. Mwingine anaota anaibiwa nguo. Haleluya. Au mwingine anaona mwizi anachungulia chumbani. Ukiona mtu anachungulia chumbani maana yake nini? Imekuja kuharibiwa. Kwa mfano kama ni mwanandoa, imekuja kuharibiwa amani ya ndoa yako. Baada ya muda unashangaa ni mafarakano hamuelewani. Kwa maana kile kinachosababisha amani iwepo kati yenu, roho imeibiwa, amani imeondolewa kati yenu. Kwa ni kitu halisi ambacho kinakuwa kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unaona kibaka, unaona mwizi, unaona majambazi wamekuja. Kilichofanyika sio cha kwenye mwili. Wengi ukikagua pesa yako, ukakagua simu yako, ukakagua nguo zako, ukakagua umeenda sebuleni ukakuta TV ipo, unasema asante Yesu kwa maana ilikuwa ni ndoto tu. Kumbe kile kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho kimeibiwa, ambacho chenye kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kina thamani kuliko kile kinachoibiwa kwenye mwili, kuliko hiyo simu ambayo unaiona imeibiwa kwenye mkono wako. Kitendo cha kumuona mwizi, jua kuna mambo kama matatu. La kwanza kuna kuibiwa, lakini pia kuna kuua, kuua neema uliopewa. Kwa mfano kama ni maombi yanaua, baada ya hapo huwezi kuomba. Lakini cha tatu, kuharibu. Anaharibu uwezo wako wa kudumu kama mtu uliyepewa hiyo neema. Yani kwa mfano anaondoa vitu vinavyokusaidia kudumu kwenye neema uliopewa, hata kama ni mtumishi. Anakuja kuharibu mifumo, system nzima ya kiroho inayokuwezesha kusimama kwenye nafasi yako kama mtumishi. Kwa ukiona tu kitendo cha kuibiwa, unapoamka toka kwenye ndoto yako, anza kufanya maombi ya urejesho. Anza kusema ninarejesha kila kilichoibiwa, chochote kilichochukuliwa kwangu nakirejesha katika jina la Yesu. Nataka nikupeleke kwenye Isaya 42, Isaya 42, Isaya 42 kuanzia ule mstari wa 22.
Isaya 42, kitabu cha Isaya 42 ule mstari kuanzia wa 22. Isaya 42, nataka nikuonyeshe kitu cha maana ambacho kiko hapa. Haleluya. Isaya 42 ule mstari wa 22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Angalia anachosema, na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Anasema watu ni watu walioibiwa. Umesikia? Na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Haleluya. Wale unaowaona wanaiba ni roho zinakuja kuiba, ni majini yanayekuja kuiba, ni mapepo yanayekuja kuiba, ni machuma yote yameachiliwa kwenye maisha yako, ni roho zimekuja kuharibu maisha yako. Anza kuzipiga hizo roho za mauti, anza kurejesha kile kilichoibiwa. Anasema wala hapana asemaye rudisha. Amka sasa, anza kusema rudisha chochote kilichoibiwa, nyota yangu iliyoibiwa, neema yangu iliyoibiwa, fedha yangu iliyoibiwa, chochote kilichoibiwa kwako, anza kukirejesha kwa jina la Yesu. Ruhusu malaika wa Mungu akarejeshe, na baada ya kufanya hivyo vile vitu vinaanza kurejea. Kile kitu ulichokiona ukiomba kwa kumaanisha kwenye ulimwengu wa roho kinarejeshwa, kinakuwa chako, wala yale madhara hautayaona. Ila ukikaa kimya utaanza kuyaona. Ukiona unachunguliwa kwenye chumba chako cha kulala, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, ingia maombi mapema, kwa sababu baada ya muda mtaanza kugombana. Mungu akubariki wakati unaenda kufuatilia hayo masuala, unaenda kuingia kwenye maombi kuota, hata kama hizo ndoto ulishaziota, wakati unaenda kwenye maombi, anza kuomba, tumia damu ya Yesu kuomba toba na rehema. Kwa nini mwizi alipata nafasi kwenye maisha yako? Kwa nini hizo roho zilipata nafasi kwa ajili ya kuvamia, kuja kuiba kwenye maisha yako? Anza kuomba toba, alafu baada ya hapo anza kupiga hiyo roho, amuru irejeshe, amuru kilichouliwa, kilichoharibiwa kitengenezwe tena kwa upya, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu bariki maisha yake, kile alichoibiwa kikarejee, nyota yake ikarejee, neema yake ikarejee, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe.